Wao, wewe upo jamani? Hata siamini kama nakuona.
We, mi mwenyewe umepotea shoga yangu. Ndoa imekupendeza. Yaani toka kwenye harusi yako hadi leo hatuwasiliani shoga.
Jamani, mambo ya ndoa tena shoga. Mbona mwenyewe umependeza hivyo jamani?
Sikushindi wewe bwana. Alafu ni jana tu nilikuwa nakuwaza nikupigie simu, sijui hata nikapatwa na nini nikasahau.
Ehe, niambie ulikuwa unataka kuniambiaje? Maana mimi na wewe hatumalizagi.
Niliyotaka kukuambia ni makubwa Zai. Una kifua lakini.
Ehe, mbona unanitisha? Kuna nini wewe?
Bwana. Yaani jana nilikuwa huko na kula zangu bata kama kawaida pale Mamika pub. Si nikakutana na mume wako mwenzangu.
Unasemaje wewe? Mume wangu? Naomba uniambie umemwona na nani? Niambie, usinifiche kabisa.
Zai, naomba utulie. Mbona una paniki? Tulia mama. Kama unaona huwezi kulipokea hili jambo, ni bora tu nitakwambia siku nyingine.
Hapana, naomba uniambie leo. Mi niko strong. Wewe niambie tu, hamna shida.
Nilimkuta mume wako amekaa na msichana fulani hivi mweupe, mnene. Ya, walikuwa wamekaa, wanaonekana ni wapenzi. Sikufichi kwa hilo. Maana vitendo ambavyo walikuwa wanaonyesha pale vilikuwa vinaonyesha kabisa kwamba wale ni wapenzi.
Nilijua tu. Asante kwa taarifa. Nitalifanyia kazi rafiki yangu.
Mwaya, kuwa makini lakini hizi taarifa nilizokupa usichukulie juu juu, fanya uchunguzi wako.
Sawa, nimekuelewa. Yaani hata hamu tena ya kufanya shopping imenitoka. Siwezi kabisa, ni bora tu niende nyumbani. Unahitaji labda nikusindikize? Hapana, wala nipo tu sawa.
Wewe, vitu viko wapi? Mbona umekuja bila kitu? Na uliaga kwamba unaenda supermarket.
Ah, yaani nimefika huku kichwa kimeanza kuniuma ghafla. Bora tu aende mtu mwingine akanunue, au unaweza hata kwenda wewe. Kwa sasa kichwa kinaniuma sana. Vipi, mume wetu yupo chumbani au?
Anafanya nini kwa chumbani? Kashatoka kitambo.
Haya.
Ngoja nijibanze hapa hapa. Na kila mtu anapoingia namuona. Ole wake huyu mwanaume ingie na huyu mwanamke. Nataka nimjue leo huyu mwanamke anayetoka naye ni nani. Leo ni leo. Mpenzi jamani, unajua kuna watu wanatuangalia hapa. Afu ukizingatia ni mume wa mtu. Mimi naogopa ujue. Huku ni mbali sana na mji mpenzi. Hamna mtu atakayetuona. He? He, siamini ninachokiona. Ina maana huyu siku zote ananisaliti mimi. Leo ndo atajua timbuli langu. Habari za usiku Zai.